Shalom ndugu mpendwa katika Bwana. Jambo moja tu nilikia kukumbusha zaidi ni juu ya neno moja wanaita aksanti ama merci. Biblia inaniambia tushukuru kwa kila jambo, kwa jambo yote iliyofikia. Angalia ndugu mpendwa, sio hali yaseme ya kusema kila jambo kama vile kawaida, lakini habari za uzima. Uzima ndugu mpendwa, mimi napesa kuuliza swali moja, depuis unatembea, unaishi, ulizaliwa, ushakaona unakulomba facture ya uzima? Hayakuwaka. Facture ya moto iko, facture ya maji iko, hata ya mavazi tunaovaa iko, chakula iko, lakini ya uzima ya kuwaka. Kumbi facture ya uzima ni moja tu, kumwambia Mungu asante. Kwani wakati tunamwambia Mungu asante alikupatia uzima kwa hiyo mwaka tunaotafuta kumaliza, atakupatia uzima kwa mwaka inayofuata. Jua lia kama kwa reconnaissant. Niko naambia mtu mwa kwa reconnaissant mbele ya macho ya Mungu. Hata ukikuwa kilema, ulikuwa kilema katika mguu katika mwaka huyo. Mungu akupermettre ukufe, ambia Mungu asante. Hata uwe mgonjwa, wakati wewe ni mgonjwa na unaamini tu kama uko na uzima, utakuwa na ile courage, utakuwa na ile bidii na tumaini ya kujua kama utapona wakati tu ungali na uzima. Ndio ananiambia akaseme mtu mwangani na uzima anakuwa na espoir ya kujua kama bitakuwa tu bien. Angalia watu wangapi tulianza nao mwaka tayari wametuacha, lakini sisi wengine tuko wazima kupitia neema ya Bwana. Ambia ile neema aksanti. Ambia Bwana aksanti. Usikose ndugu mpendwa, na kushawishi kabisa mwaka isingine au kwenda kanisani kushukuru Mungu. Mwaka isieneye ya mpya na ukuambia Mungu asante kwa neema. Na ndio nataka kukumbusha ule baba aliyeoa mke wake, anaanza kumupiga zaidi, kumutesa. Bibi yangu ananiambia kama wakati tunakuwa tunaoa, bibi yangu ananiambia seme Bwana atatufanyia msaidizi. Nataka kukumbusha kama kazi zote za munyumba ni zako wewe papa. Wewe baba wa munyumba, ndio kazi zako, kusukula masahani, kutengeneza sijui vitu gani, kupiga chakula ni kazi yako. Lakini Mungu alikutengenezea msaidizi, akakupatia wa kukusaidia, wa kufanana na wewe, lakini hakuna kusaidia. Sasa wakati mama anamaliza kusaidia na kuitia chakula kumeza, anamaliza kula, sema asante, itampatia bidii tena kesho apige chakula. Jua umulipe hata info, ukimulipa na kwa mtu wa kazi, lakini hatumulipake, ni yale kumwambia tu nimekupenda, na anakuambia nimekupenda na nakusaidia kupigia chakula. Kumbe asante ni jambo ya lazima sana. Wanasemaga aseme asante na malizaka tunda za padri. Kwa ukweli asante na nyang'anyaka Mungu vyake. Ambia Mungu asante, usikose ndugu mpendwa, nimekushawishi. Nataka katika ya maombi kanisani Bethesda tuna maombi siku ya le 31, tuko hapa katika ya mafungo mpaka 0 le premier kienea tunakula, lakini kumwambia Bwana tu asante kwa neema, asante kwa pumzi ya uhai, asante kwa yote, asante natangulia baraka yako, asante na kokota baraka yako, asante na mshawishi Mungu kukumbuka. Basi ubarikiwe na Mungu akukumbuke tena. Bonane na Mungu akuongezee uzima, hautakufa utaishi kwa jina la Yesu.